Kila mtu hata akina nani, akina Weta. Weta mnalala nini? Yaani natembea akaya akitusiana huko na nyinyi mko hapa tu. Mliajiriwa kisiasa. Mudavadi amuka. Tunataka Kenya mzima. Hii Kenya ishikane. Mambo ya ODM sitaiongea saa hii. Mambo ya ODM sitaiongea saa hii. Hata mimi ni mwana ODM. Mtu wa Raila ndamu. Tutaiongea. Si watu wachache wakuja kutuvuruga hapa. Asanteni, tupatane. Hiyo ni ukweli. Nilikuwa nataka kumwambia Mkenya, hiyo ni ukweli. Nataka president ajue kuna watu wako ndani yake, kazi yao ni kukula na kuzunguka na wanawake hapa na wanaume hapa. Akwende huko. Mpaka hizo. Leo nimeingia kwa ofisi studio ya Urafiki na nafurahia sana. Mimi kwangu president anafanya kazi usiku na mchana. Ile kazi president anafanya 24 hours. Na Wakenya wengi wanajua. Lakini huko nilikuwa jana, nilitoka mbele, nikatoka huko nikaenda mpaka Njoro na Nyahururu, nilienda nikaangalia mambo vile iko. Nikaenda mpaka Naivasha. President anafanya kazi. Lakini nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, Wakenya wana complain kwa sababu wale wafanyikazi wako wao kutoka uwapee kazi wanaishi hapa Nairobi. My friend, nataka kuwaambia hivi. Mnafikiri Ruto akianguka ni Ruto anaanguka, nyinyi mko safe, nyinyi mtaenda nyumbani. Wale ministers wote walikuwa wa Ruto ama wale walikuwa wa Kibaki, serikali ingine ikikuja nyinyi mnaendanga kukalia mawe. Nataka kuomba PSS na CS. PSS na CS na wale wakubwa wote wamesimamia maparastato. Mpaka nyinyi wakubwa wa walimu mko hapo kwa sababu ya hii serikali. Unapata wewe ndio unasimamia mambo ya health county fulani ama sub county fulani, lakini hauelezei ajenda za serikali. Na kuuliza wewe chief, hakuna serikali ingine imewahi waletea pesa mpaka kwa mdomo, lakini unapata yule mwananchi wa kawaida, sisi tunaona ile kazi Ruto anafanya, lakini mwananchi hajui. Na nataka kumwambia rais kwa ukweli, ile shinda uko naye kazi unafanya, lakini mwananchi hana wa kumuelezea, mwananchi hana wa kumwambia. Ile propaganda iko mingi, ni sababu ni hii ya kina team opposition ya kina Gachagua. Yaani sisi tuko na resources, president anafanya kazi, lakini hakuna watu ambao wanajitolea. Hata ukiangalia kwa mitandao unapata mtu anasema hakuna stadium imejengwa. Nikienda naweka naambiwa hiyo si Kenya, ni South Africa. Na iko hapa Karen, iko hapa roundabout ya Ngong. Unasikia watu wakisema hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu ya nini? There is no advertise. Mpaka tuelezee wa Kenya ile kazi rais anafanya. Na nataka kumwambia rais, hao wanasema wao wameajiriwa kwa ofisi, watu wengine ni very useless. Na ndio unaona napigia Roko. Ah, siwezi Roko, siwezi Roko, wewe ni mwanaume, haki ya Mungu. Huyu mtoto wetu wa mbele, wewe ni mwanaume Roko, haki ya Mungu. Roko ni mwanaume, amesimama vile inafaa. Mureithi, hii Eric Mureithi anajaribu. Nataka kila mtu, hata akina nani, akina Weta. Weta mnalala nini? Yaani natembea akaya akitusiana huko na nyinyi mko hapa tu. Mliajiriwa kisiasa. Mudavadi amuka. Tunataka Kenya mzima. Hii Kenya ishikane. Mambo ya ODM sitaiongea saa hii. Mambo ya ODM sitaiongea saa hii. Hata mimi ni mwana ODM. Mtu wa Raila ndamu. Tutaiongea. Si watu wachache wakuja kutuvuruga hapa. Asanteni, tupatane. Hiyo ni ukweli. Nilikuwa nataka kumwambia Mkenya, hiyo ni ukweli. Nataka president ajue kuna watu wako ndani yake, kazi yao ni kukula na kuzunguka na wanawake hapa na wanaume hapa. Akwende huko. Mpaka hizo.